Iliyoko ndani yako inayopinga kusudi la Mungu.
Inayopinga kusudi la Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Ni kipindi ambacho unatakiwa sasa ukae magotini pa Bwana.
Kipindi ambacho unatakiwa ukae pa Bwana.
Sijui unanielewa ninachotaka kusema?
Unanielewa ninachosema?
Ukae magotini pa Bwana, umtafute Bwana.
Ukae magotini pa Bwana, umtafute Bwana.
Kupitia maombi hayo yatakusababisha yaishinde ile nguvu iliyoko ndani yako inayopingana na kusudi la nani?
Maombi hayo yatakusababisha yaishinde ile nguvu iliyoko ndani yako inayopingana na kusudi la nani?
La Mungu.
La Mungu.
Kwa sababu ile nguvu inajua kabisa kwamba baada ya wewe kupita pale utainuliwa, utabarikiwa, utapata kazi, utaolewa, utaoa, utapata, yani mambo kaza wa kaza unaweza yakafunguliwa na wewe ukathibitika, ukawa mwanadamu wa tofauti na namna ambavyo ulikuwa mwanzo.
Kwa sababu ile nguvu inajua kabisa baada ya wewe kupita pale utainuliwa, utabarikiwa, utapata kazi, utaolewa, utaoa, utapata, yani mambo kaza wa kaza unaweza yakafunguliwa na wewe ukathibitika ukawa mwanadamu wa tofauti na namna ambavyo ulikuwa mwanzo.
Kwa nini nazungumza haya?
Kwa nini nazungumza haya?
Ni kipindi ambacho unapaswa kuomba sana mbele za Bwana ili Mungu, yale maombi yale yaweze kupambana na nguvu iliyoko ndani yako inayopinga kusudi la Mungu.
Kipindi ambacho unapaswa kuomba sana mbele za Bwana ili yale maombi yale yaweze kupambana na nguvu iliyoko ndani yako inayopinga kusudi la Mungu.
Kwa nini nataka kuzungumza haya? Kila anasema, ndipo akawaambia wanafunzi wake, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa, kaeni hapa mkeshe pamoja nami.
Kuzungumza haya, ndipo akawaambia wanafunzi wake, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa, kaeni hapa mkeshe pamoja nami.
Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifurifuri, akasema Baba, akasema Baba, ikiwezekana kikombe hiki kifanyeje?
Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifurifuri, akasema Baba, akasema Baba, ikiwezekana kikombe hiki kifanyeje?
Kiniepuke. Maana yake kuna nguvu ilikuwa inazuia kusudi la Mungu Yesu asiende msalabani.
Kiniepuke. Maana yake kuna nguvu inazuia kusudi la Mungu Yesu asiende msalabani.
Lakini wakati ule anaendelea kuomba, ile nguvu ya kusema kwamba kiniepuke ikapotea.
Ule anaendelea kuomba, ile nguvu ya kusema kwamba ikapotea.
Akasema bali mapenzi yako yafanya nini?
Akasema bali mapenzi yako yafanya nini?
Yatimie. Bwana Yesu asifiwe sana.
Yatimie. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa hiyo kama usipokuwa makini kwenye hiki kipindi, ni kipindi ambacho unaweza ukafeli maisha yako yote.
Kwa hiyo kama usipokuwa makini kwenye hiki kipindi, kipindi ambacho unaweza ukafeli maisha yako yote.
Kwa nini? Kipindi cha giza huwa ni kipindi kifupi sana kama ukitulia.
Kipindi cha giza huwa ni kifupi sana kama ukitulia.
Ni kipindi kifupi sana kama ukifanikiwa kutulia.
Kipindi kifupi sana kama ukifanikiwa kutulia.
Ni kipindi kifupi sana.
Kipindi kifupi sana.
Wana wa Israeli wangetulia kipindi kile, wanatoka Misri kwenda Kanani.
Wana wa Israeli wangetulia kipindi kile, wanatoka Misri kwenda Kanani.
Kutoka Misri kwenda Kanani ni mwendo wa siku 3.
Kutoka Misri kwenda Kanani mwendo wa siku 3.
Lakini angalia walivyoshindwa kutulia, ili wachukua miaka 40 kuingia Kanani.
Lakini angalia walivyoshindwa kutulia, iliwachukua miaka 40 kuingia Kanani.
Kipindi kile walitakiwa waingie tu Kanani kwa siku ngapi?
Kipindi kile walitakiwa waingie tu Kanani kwa siku ngapi?
3.
3.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa nini? Kulikuwa na nguvu ambayo inapingana na kusudi ambalo Mungu alikuwa ameliweka ndani yao.
Kwa nini? Nguvu ambayo inapingana kusudi ambalo Mungu ndani yao,
Wakashindwa kung'amua, wakashindwa kuelewa nini Mungu anawapitisha.
wakashindwa kuelewa nini Mungu anawapitisha jangwani, anawapitisha kwenye mateso ili kuwaona ndani yao watatulia kutafuta uso wa Bwana, watatulia kutafuta uso wa Bwana ili awapeleke hatua nyingine.
Anawapitisha jangwani, anawapitisha kwenye mateso ili kuwaona ndani yao watatulia kutafuta uso wa Bwana, watatulia kutafuta uso wa Bwana ili Mungu awapeleke hatua nyingine. Ni lazima wakae kwenye maombi, kwa sababu kuna nguvu inapokuwa ndani ya moyo wa mtu huwa inakinzana na kusudi la Mungu.
Ni lazima wakae kwenye maombi, sababu kuna nguvu inapokuwa ndani ya moyo wa mtu huwa inakinzana na kusudi la Mungu.
Ndio maana Yesu akasema ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke.
Ndio maana Yesu akasema ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, lakini alipoendelea kuomba, akasema Baba, mapenzi yako yatimie.
Lakini alipoendelea kuomba, Biblia inasema akasema, Baba, mapenzi yako yatimie. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu aliposema mapenzi yako yatimie, Mungu alichokifanya tu Mungu akamtuma malaika akamtia.
Aliposema mapenzi yako yatimie, Mungu hakumsikiza. Alichokifanya tu Mungu akamtuma malaika akamtia nguvu. Nami nataka nikwambie, unapopita kwenye kipindi hiki sasa, malaika wa Bwana ashuke akutie nguvu, ili kilichokusudiwa katika maisha yako tukione kikitokea katika asubuhi yako ya kesho.
Nami nataka nikwambie, unapopita kwenye kipindi hiki sasa, ashuke akutie nguvu ili kilichokusudiwa katika maisha yako tukione kikitokea katika asubuhi yako ya kesho.
Tuone sasa wewe unakuwa ni mtu wa tofauti, tuone mapenzi ya Mungu yakitimia, kwa sababu malaika atakutia nguvu.
Tuone sasa wewe unakuwa ni mtu wa tofauti, tuone mapenzi ya Mungu yakitimia, kwa sababu malaika atakutia nguvu.
Ni kipindi ambacho Mungu anakupitisha kwenye tanuru, ni kipindi ambacho Mungu anakutengeneza, ni kipindi ambacho Mungu anakushepu, ni kipindi ambacho Mungu anakutengeneza.
Kipindi ambacho Mungu anakupitisha kwenye tanuru, ni kipindi ambacho Mungu anakutengeneza, ni kipindi ambacho Mungu anakushepu, kipindi ambacho Mungu anakutengeneza.
Sasa anapokutengeneza Mungu, kubali utengenezwe kama vile mtu anapochonga mti ili ahakikishe kwamba anaona kitu kizuri kinatokea au aone meza inatokea.
Sasa anapokutengeneza Mungu, kubali utengenezwe kama vile mtu anapochonga ili ahakikishe kwamba anaona kitu kizuri kinatokea au aone kimeza inatokea.
Ni lazima mti uumie, ni lazima mtu ukate na ule mfundi.
Ni lazima mti uumie, ni lazima mtu ukate na ule mfundi.
Kwa hiyo sasa kipindi hicho sasa Mungu ni kipindi ambacho anakutengeneza na kuhakikisha kwamba ile nguvu iliyoko ndani ya moyo wako inapambana ili kusudi la Mungu lisiendelee.
Kwa hiyo sasa kipindi hicho sasa Mungu ni kipindi ambacho anakutengeneza na kuhakikisha kwamba ile nguvu iliyoko ndani ya moyo wako inapambana ili Mungu lisiendelee.
Nataka nikutie moyo, endelea kuomba, endelea kuomba.
Endelea kuomba, endelea kuomba.
Katikati ya maombi yako tamaa mbaya itaondoka.
Katikati ya maombi yako tamaa mbaya itaondoka.
Katikati ya maombi yako kukata tamaa kutaondoka.
Katikati ya maombi yako kukata tamaa itaondoka.
Katikati ya maombi yako kile ambacho kilikuwa kinakufanya usiendelee kitaondoka.
Katikati ya maombi yako kile ambacho kinakufanya usiendelee kitaondoka.
Utakuja msimu mpya wa wewe kusema sasa Bwana, mapenzi yako yatimie.
Utakuja msimu mpya wa wewe kusema sasa Bwana, mapenzi yako yatimie.
Na ukisema mapenzi yako yatimie, ghafla utaona Mungu anakutia nguvu, anakutia nguvu, anakusimamisha, anakuimarisha ili jina la Bwana liendelee kutukuzwa katikati ya maisha yako.
Na ukisema mapenzi yako yatimie, ghafla Anakusimamisha, anakuimarisha ili jina la Bwana liendelee katikati ya maisha yako.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo kipindi cha giza kwa namna nyingine ama kwa maana nyingine ni kipindi cha giza, ni kipindi ambacho Mungu anakupeleka shule ya utii na ukomavu.
Kwa hiyo kipindi cha giza kwa namna nyingine ama kwa maana nyingine, kipindi cha giza ni kipindi ambacho Mungu anakupeleka shule ya utii na ukomavu.
Kipindi cha giza ni kipindi ambacho Mungu anakuingiza kwenye shule ya utii na ukomavu wa kiroho.
Kipindi cha giza kipindi ambacho Mungu anakuingiza kwenye shule ya utii na ukomavu wa kiroho.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu tunamuona kabisa.
Yesu tunamuona kabisa.
Na hiki ni kipindi cha Majilio kama ambavyo mnaelewa, tunakumbuka kabisa kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo.
Na hiki ni kipindi cha Majilio, kama ambavyo mnaelewa, tunakumbuka kabisa cha Bwana wetu Yesu Kristo.
Mbele yetu kuna Pasaka wiki kadhaa zijazo mbele.
Mbele yetu kuna Pasaka wiki kadhaa zijazo mbele.
Sasa nataka nikuandae
Nataka nikuandae
ili tunapokwenda kuadhimisha ile miaka kadhaa na kukumbuka kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo, ni lazima tujue yeye kabla ya kufikia pale msalabani alikutana na vitu gani.
ili tunapokwenda kuadhimisha ile miaka kadhaa na cha Bwana wetu Yesu Kristo, ni lazima tujue yeye kabla ya kufikia pale msalabani alikutana na vitu gani.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Alikutana na kipindi kizito sana.
Alikutana na kipindi kizito sana.
Sasa unapopita kwenye kipindi cha giza, maana yake ni kipindi ambacho Mungu anakupeleka shule.
Sasa unapopita kwenye kipindi maana yake ni kipindi ambacho Mungu anakupeleka shule.
Mungu anakupeleka wapi?
Mungu anakupeleka wapi?
Shule. Yaani lazima utambue kipindi ambacho ni kibaya, unakiona hakifai kwako.
Shule. Yaani lazima utambue kipindi ni kibaya, unakiona hakifai kwako.
Elewa kuanzia leo ni kipindi ambacho sasa unatakiwa utulie, Mungu akufundishe utii.
Elewa kuanzia leo ni kipindi ambacho sasa unatakiwa utulie, Mungu akufundishe utii.
Mungu akufundishe utii.
Mungu akufundishe utii.
Akishakufundisha utii, ndani yako kunaumbika ukomavu wa kiroho.
Akishakufundisha utii, ndani yako kunaumbika ukomavu wa kiroho, na ukishaumbika ukomavu wako wa kiroho, anakukamilisha kuwa mtu sahihi katika nafasi ambayo Mungu ameikusudia uweze kusimama.
Na ukishaumbika ukomavu wako wa kiroho, Mungu anakukamilisha kuwa mtu sahihi katika nafasi ambayo Mungu ameikusudia uweze kusimama. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Kile kitabu cha Waebrania ile sura ya 5 mstari wa 7 hadi ule mstari wa 9.
Kile kitabu cha Waebrania ile sura ya 5 mstari wa 7 hadi ule mstari wa 9.
Ukipenda unaweza kaendelea mpaka mstari wa 11.
Ukipenda unaweza kuendelea mpaka mstari wa 11.
Waebrania sura ile ya 5 mstari wa 7 hadi ule mstari wa 11, maandiko anasema yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa.
Waebrania sura ile ya 5 mstari wa 7 hadi ule mstari wa 11, maandiko anasema yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa.
Yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti, maombi na dua.
Yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa kumtoa katika mauti, maombi na dua.
Kama ambavyo nimekuambia sasa kule kwenye ile kipindi cha kwanza, Mungu anataka maombi kipindi hicho, ili ndani yako ile nguvu ya upinzani iweze kuachia, ili makusudi ama mapenzi ya Mungu yaingie ndani yako na malaika kutie nguvu ili uweze kusonga mbele.
Kama ambavyo nimekuambia sasa kule kwenye ile kipindi cha kwanza, Mungu anataka maombi kipindi hicho, ili ndani yako ile nguvu ya upinzani iweze kuachia, ili makusudi ama mapenzi ya Mungu yaingie ndani yako na malaika ili uweze kusonga mbele.
Unakaposonga mbele unaingia kwenye shule ambayo inakufundisha utii ili ukomae kiroho, ili utakapokomaa kiroho Mungu anakukamilisha uwe mtu sahihi katika nafasi ambayo Mungu ameipanga uwepo.
Unaposonga mbele unaingia kwenye shule ambayo inakufundisha utii ili ukomae kiroho, ili utakapokomaa kiroho Mungu anakukamilisha uwe katika nafasi ambayo Mungu ameipanga uwepo.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Hapa anasema yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezee kumwokoa na kumtoa katika mauti, maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu.
Hapa anasema yeye hizo za mwili wake alimtolea yule aweze kumwokoa na kumtoa katika mauti, maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu.
Maombi, dua, kulia sana na machozi, sio kulia sana mpaka na machozi, mpaka na machozi.
Maombi, dua, kulia sana na machozi, sio kulia sana, mpaka na machozi, mpaka na machozi.
Akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu.
Akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu.
Kumcha Mungu ni kutambua uwepo wa Mungu kila mahali kwa kile unachokifanya.
Kumcha Mungu ni kutambua uwepo wa Mungu kila mahali kwa kile unachokifanya.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Anaendelea ule mstari wa 8 anasema, na ingawa ni mwana, na ingawa ni mwana, alijifunza kutii.
Anaendelea ule mstari wa 8 anasema, na ingawa ni mwana, alijifunza kutii.
Unajifunzia wapi kutii?
Unajifunzia darasani.
Darasani. Mwambie jirani yako, utii tunajifunzia tukiwa shule.
Mwambie jirani yako, utii tukiwa shule.
Tunafundishwa utii tukiwa shule.
Tunafundishwa utii tukiwa shule.
Na wakati uko shule, uko katikati ya mateso, uko katikati ya maumivu makali, uko katikati ya hali ya kukataliwa, uko katika hali ambayo wewe unaona kwamba haifai, kana kwamba jamii imekutenga.
Na wakati uko shule, uko katikati ya mateso, uko katikati ya maumivu makali, katikati ya hali ya kukataliwa, hali ambayo wewe unaona kwamba haifai, kana kwamba jamii no, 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 haijakutenga jamii, isipokuwa Yesu amekupeleka shule, na shule hii lazima atakusababisha uone mateso yaliyoko nje yako.
No, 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 haijakutenga jamii, isipokuwa Yesu amekupeleka shule, na shule hii lazima atakusababisha uone mateso yaliyoko nje yako. Lakini nataka nikwambie, usione mateso yaliyokuzunguka.
Nataka nikwambie, usione mateso yaliyokuzunguka.
Tazama kile ambacho Yesu anakufundisha.
Tazama kile ambacho Yesu anakufundisha.
Akikufundisha ni lazima utakuwa mtii.
Akikufundisha ni lazima utakuwa mtii.
Angalia, anasema na ingawa ni mwana alijifunza kutii kwa mateso hayo yaliyompata.
Angalia, anasema na ingawa ni mwana alijifunza kutii kwa mateso hayo yaliyompata.
Unaona hii shule?
Unaona hii shule?
Yaani mateso anapigwa lakini harudishi chochote.
Yaani mateso anapigwa lakini harudishi chochote.
Hivi ushakumwona mtu ambaye hana uwezo, watu kama 10 wanamshambulia, swaga anafanya hivi, swaga anafanya hivi.
Kumwona hana uwezo, watu kama 10 wanamshambulia, swaga anafanya harudishi, anapigwa anapigwa hivyo.
Yaani harudishi, anapigwa tu, anapigwa na anapigwa tu. Hivyo Yesu ndivyo alivyofanya, hakurudisha neno lolote kwa sababu ndani yake alikuwa ameshafundishwa utii.
Yesu ndivyo alivyofanya, neno lolote, kwa sababu ndani yake alikuwa ameshafundishwa utii.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe Anasema hivi, na ingawa ni mwana alijifunza kutii kwa mateso hayo yaliyompata.
Anasema hivi, na ingawa ni mwana alijifunza kutii kwa mateso hayo yaliyompata. Nataka nikwambie unayenitazama sasa, mateso hayo unayoyapitia Mungu anakufundisha utii.
Nataka nikwambie unayenitazama sasa, mateso hayo unayoyapitia anakufundisha utii.
Hiyo ziki unayoipitia Mungu anakufundisha utii.
Hiyo dhiki unayoipitia Mungu anakufundisha utii.
Huo umasikini unaopitia Mungu anakufundisha utii.
Umaskini unaopitia Mungu anakufundisha utii.
Huko kukataliwa kwako Mungu anakufundisha utii, ili uendelee kumtegemea Mungu.
Kukataliwa kwako Mungu anakufundisha utii, ili uendelee kumtegemea Mungu.
Usiwategemee wanadamu wanaokutazama kwa damu na nyama.
Usiwategemee wanadamu wanaokutazama kwa damu na nyama.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Ule mstari wa 9 anasema, wa 9, naye alipokwisha kukamilishwa.
Bwana wa 9, naye alipokwisha kukamilishwa.
Yaani hapo sasa.
Yaani hapo
Jamani ndugu zangu, si wote tumepita shule?
jamani, ndugu zangu, tumepita shule,
Si wote tumepita shule.
Wote tumepita shule.
Ili uingie darasa la 5 unakutana na nini?
Uingie darasa la 5 unakutana nini?
Ukifeli.
Ukifeli.
Sasa unapofanya ule mtihani ukishakamilishwa unaingia darasa la 5.
Unapofanya ule mtihani ukishakamilishwa unaingia darasa la 5.
Unafanya ule mtihani ukishakamilishwa unaingia form 1.
Unafanya ule mtihani ukishakamilishwa unaingia form 1.
Unafanya mtihani ukishakamilishwa unaingia form 5.
Unafanya mtihani ukishakamilishwa unaingia form 5.
Unafanya mtihani ukishakamilishwa unaingia chuo kikuu.
Unafanya mtihani ukishakamilishwa unaingia chuo kikuu.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo tunatoka utukufu kwenda utukufu.
Kwa hiyo tunatoka utukufu kwenda utukufu.
Sasa kwa Mungu ni lazima upite kwenye mateso, ni lazima upite kwenye hali ya kukataliwa, ni lazima upite kwenye hali ya kutengwa, ni lazima upite kwenye dhiki, ni lazima upite kwenye magonjwa, ni lazima upite kwenye hali ambayo hata ndugu yako wa karibu atakuona ufai, lakini kwa Mungu unaonekana ni mtu wa thamani sana mbele za Bwana, kwa sababu Mungu ameruhusu jambo hilo likupate ili Mungu ajitwalie utukufu katikati ya wanadamu.
Ni lazima upite kwenye mateso, ni lazima upite kwenye hali ya kukataliwa, ni lazima upite kwenye hali ya kutengwa, lazima upite kwenye dhiki, lazima upite kwenye magonjwa, kwenye hali ambayo ndugu yako wa karibu kuona ufai, lakini kwa Mungu unaonekana mbele za Bwana, kuhusu jambo hilo likupate ili Mungu ajitwalie katikati ya wanadamu, na akijitwalia katikati ya wanadamu anakukamilisha, unakuwa mume wa mtu, anakukamilisha, unakuwa mke wa mtu, anakukamilisha, unaolewa, anakukamilisha, unaoa, anakukamilisha, unapata kibali cha kupata kazi, anakukamilisha, unapata kibali
Na Mungu akishajitwalia utukufu katikati ya wanadamu, anakukamilisha, unakuwa mume wa mtu, anakukamilisha unakuwa mke wa mtu, anakukamilisha unaolewa, anakukamilisha unaoa, anakukamilisha unapata kibali cha kupata kazi, anakukamilisha unapata kibali cha kuwa mkurugenzi, anakukamilisha unapata cheo, anakukamilisha unachaguliwa kuwa mkurugenzi mahali fulani, anakukamilisha unatoka hatua moja kwenda hatua nyingine.
anakukamilisha, unapata cheo, anakukamilisha, unachaguliwa kuwa mkurugenzi mahali fulani, anakukamilisha, unatoka hatua moja kwenda hatua nyingine.
Lakini nataka nikwambie, ili ukamilishwe, kubali kupita kwenye mateso, kubali kukataliwa, kubali kutengwa, kubali ili ndani yako usikie uchungu na maumivu.
Lakini nataka nikwambie, ili ukamilishwe, kupita kwenye mateso, kukataliwa, kutengwa, kubali ili ndani yako usikie uchungu na maumivu, na uchungu huu lazima uhuzunike.
Na uchungu huu lazima uhuzunike. Oh, huzuni iliyo kwa jinsi ya Mungu siku zote huleta toba liletalo wokovu.
Oh, huzuni iliyo kwa jinsi ya Mungu huleta iletalo Yesu akasema,
Yesu akaugua akasema, oh Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, lakini si kwa mapenzi yako, bali mapenzi yako atimize.
kiniepuke mapenzi yako Mungu akamtii, alivyojifunza utii lingine la mateso.
Mungu akampa utii. Alivyojifunza utii, akaingia kwenye darasa lingine la mateso. Yesu akaanza kuchapwa mijeledi, anapigwa mikuki, hakurudisha jambo lolote.
Yesu mijeledi, anapigwa mikuki, kurudisha jambo lolote.
Biblia inatuambia alipokamilishwa, maandiko anasema akakirimiwa jina lipitalo majina yote, na kwa jina hilo kila ulimi unakiri ya kwamba Yesu ni Bwana, kwa utukufu wa Bwana.
Biblia inatuambia alipokamilishwa, maandiko anasema Bwana
Mwambie jirani yako, ili uitwe mtu wa tofauti ni lazima upite kwenye mtihani.
mwambie jirani yako, ili uitwe ni lazima upite kwenye mtihani.
Ukishakamilishwa utaitwa kijana aliyeshupavu.
Ukikamilishwa kijana ukikamilishwa
Ukikamilishwa utaitwa mke aliyeshupavu. Ukikamilishwa utaitwa mme uliyeshupavu.
ukikamilishwa
Ukikamilishwa utakuwa chombo kitakatifu cha kwa ajili ya utukufu wa Bwana.
ukikamilishwa utakuwa chombo kitakatifu
Ukikamilishwa utakuwa mtumishi aliye mwema.
ukikamilishwa aliye mwema,
Ukikamilishwa utakuwa mwimbaji aliye mwema.
aliye mwema, ukikamilishwa utamsifu Mungu wangu ambavyo hata wengine
Ukikamilishwa utamsifu Mungu katika viwango ambavyo hata wengine wakijaribu kufanya hawataweza, kwa sababu kuna darasa ulilipitia likakutengeneza, likakuchonga, likakuweka vizuri.
wataweza, kwa sababu kuna darasa ulilipitia tengeneza, kuchonga, kuweka maombi, dua, sala, ya sana pamoja na machozi Yesu
Maombi, dua, sala, kulia sana pamoja na machozi kulimfanya Yesu ajifunze utii. Alivyokamilishwa, Biblia inatuambia akawa sababu ya wokovu.
inatuambia sababu ya nikwambie kipindi hiki fadhili
Nami nataka nikwambie kupitia kipindi hiki, Mungu akufadhili, akukamilishe, uwe sababu katika familia yako, uwe sababu ya kuiokoa familia yako, uwe sababu ya kuongea na familia yako, uwe sababu katika kampuni yako, uwe sababu katika biashara yako, uwe sababu katika ulimi wako, uwe sababu katikati ya ndugu zako wanaopita kwenye mateso, uwe sababu ya kuzungumza kwa hekima mbele ya watu ambao wanakusikiliza, ili watakapokusikiliza waone kwamba huyu ni mtu mwema.
uwe familia yako, na familia yako, biashara katika ulimi wako, uwe sababu ya kwenye mateso, uwe sababu ya kuzungumza mbele ya watu ambao wanakusikiliza, waone kwamba ni mtu mwema, watu wema wako
Lakini sio kuona wema wako, hawajui ni kwa nini wanauona wema wako. Ni kwa sababu Mungu amekukamilisha, Mungu amekuthibitisha, Mungu amekufanya kuwa ni bora katikati ya wote ambao wanaonekana sio bora.
kwa sababu kamilisha, Mungu amekuthibitisha,
Nataka nikwambie, ukifanya hivyo, ukaomba maombi hayo, unapopita kwenye nyakati ngumu, ni lazima Mungu afungue ukurasa mwingine mpya. Akishaufungua ukurasa mwingine mpya, anakukamilisha, unakuwa bora. Anakukamilisha, unakuwa mwimbaji. Anakukamilisha, unakuwa mwinjilisti. Anakukamilisha, unakuwa mchungaji. Anakukamilisha, unakuwa mwinjilisti. Anakukamilisha, unakuwa mtume. Anakukamilisha, unakuwa nabii. Anakukamilisha, unakuwa mwalimu. Anakukamilisha, unakuwa mwimbaji. Anakukamilisha, unakuwa mfanyabiashara bora katikati ya wafanyabiashara. Anakukamilisha, unakuwa mkurugenzi bora katikati ya wakurugenzi ambao unawaona, unawafikiria kwa akili yako. Anakukamilisha. Siku kwa siku unagombea nafasi katika taifa hili la Tanzania, na Mungu anakusimamisha kwa sababu hapa katikati alitengeneza shule ya wewe wakukatae. Katikati ya waliokukataa, Mungu anakwenda kutengeneza neema ambayo huwezi kuifikiria, huwezi kuizani kwamba hii ni neema namna gani. Oh, mwana wa Mungu, hata unanifuatilia sawa, unapita kwenye kipindi kigumu, unapita kwenye mateso, unapita kwenye dhiki, unapita kwenye njaa. Oh, vumilia na uvumilivu wako, muombe Mungu mbele za Bwana, peleka dua zako mbele za Bwana, lia sana kwa machozi, na Mungu akishayaona machozi yako anakukamilisha. Akishakukamilisha unakuwa sababu katikati ya jamii inayokuzunguka, unakuwa sababu katikati ya kampuni inayokutegemea, unakuwa sababu katikati ya biashara inayokutegemea, unakuwa sababu hata shuleni kwako unaongoza, unakuwa wa kwanza. Oh, unaongoza, unakuwa wa kwanza. Oh, katikati ya biashara yako Mungu anakwenda kukuinua. Katikati ya mateso yako Mungu anakwenda kukuinua. Katikati ya uchumi wako Mungu anakwenda kwa sababu atakukamilisha. Baada ya kupita kwenye kipindi kibaya, kipindi cha dhiki kinachokupelekea na kukufungulia wewe neema itakayokuwa mbele yako kusaidia katika maisha yako, na Mungu anakuinua. Na baada ya kukuinua, jina la Bwana linaendelea kutukuzwa katikati ya watu, katikati ya jamii, katikati ya familia, katikati ya watu wanaokuzunguka. Jina la Bwana lazima litatukuzwa tu, kwa sababu umepita kwenye nyakati mbaya. Sasa wewe, hebu tuambie, umepita pitaje hapa? Imekuwa kwaje? Mbona Mungu amekubadilisha? Mbona Mungu amekupandisha? Watu hawajui kwa sababu kuna mahali ulipita.
Ulipita.
Bwana Yesu asifiwe.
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 Sasa Yesu anasema hapa, kwa jinsi alivyokuwa, ingawa mwana alijifunza kutii mateso hayo ili yaliyompata, naye alipokwisha kukamilishwa akawa sababu ya wokovu wa milele kwa watu wote wanaomtii.
Sasa Yesu anasema hapa, kwa jinsi alivyokuwa, ingawa mwana alijifunza kutii mateso yaliyompata, naye alipokwisha kukamilishwa akawa sababu ya wokovu wa milele kwa watu wote wanaomtii.
Sasa huwezi wewe Yesu ukawa mtii, alafu wale utakaookoa wasikutii wewe.
Huwezi wewe Yesu ukawa mtii wale utakaookoa wasikutii.
Hiyo haipo.
Hiyo haipo.
Aliye mwanzilishi na mtangulizi katika utii, katika tabia ya utii ni Yesu.
Aliye mwanzilishi katika tabia ni Yesu.
Ile sisi tunapokuja mbele zake tunamwamini Yesu Kristo kuwa ni Bwana Mwokozi wa maisha yetu, lazima tuwe wanyenyekevu, tuwe watii kwa ajili ya kujifunza habari njema za ufalme wake.
Tunapokuja mbele tunamwamini Yesu Bwana Mwokozi wa maisha yetu, lazima tuwe wanyenyekevu, tuwe watii kwa ajili ya kujifunza habari njema za ufalme.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Neno kipindi cha giza, maana ya tatu hii.
Neno kipindi cha giza, maana ya tatu hii.
Maana ya tatu,
Maana ya tatu,
giza ni kipindi ambacho Mungu hufanya mlango wa kutokea.
giza ni kipindi ambacho Mungu hufanya mlango wa kutokea.
Katika kipindi cha giza ni kipindi ambacho Mungu huwa anafanya mlango wa wewe uweze kutoka kwenye mateso, uweze kutoka kwenye dhiki, uweze kutoka kwenye kipindi ambacho umekataliwa na ndugu zako, uweze kutoka kwenye kipindi cha laana pengine, uweze kutoka kwenye kipindi ambacho unaona kabisa wewe huwezi kutoka, lakini kumbe kipindi hicho cha giza ni kipindi ambacho Mungu anatengeneza mlango wa wewe kuweza kutoka.
Katika kipindi cha giza, kipindi ambacho Mungu huwa anafanya mlango wa uweze kutoka kwenye mateso, uweze kutoka kwenye dhiki, uweze kutoka umekataliwa na ndugu zako, uweze kutoka kwenye kipindi cha laana pengine, uweze kutoka kwenye kipindi unaona kabisa wewe huwezi kutoka, kipindi hicho cha giza, kipindi ambacho Mungu anatengeneza mlango wa wewe kuweza kutoka.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe. Huyo anayetengeneza mlango wa kutokea ni Mungu peke yake.
Bwana asifiwe. Tengeneza mlango wa kutokea Mungu peke yake.
Mwanadamu anaweza akatengeneza mlango, lakini unaweza usio bora.
Mwanadamu anaweza akatengeneza mlango, lakini unaweza usio bora.
Shetani anaweza akatengeneza mlango, lakini usio bora.
Shetani anaweza akatengeneza mlango lakini usio bora.
Lakini Mungu akikutengenezea mlango utakuwa bora.
Mungu akikutengenezea mlango utakuwa bora.
Kwa nini?
Kwa nini?
Wakorinto wa kwanza ile sura ya 10 mstari wa 13 ni kipindi ambacho, kipindi cha giza ni kipindi ambacho Mungu hufanya mlango wa kutokea.
Wakorinto wa kwanza ile sura ya 10 mstari wa 13 kipindi ambacho kipindi cha giza ni kipindi ambacho Mungu hufanya mlango wa kutokea.
Tunaelewana vizuri?
Tunaelewana vizuri?
Kwa hiyo Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 13, Biblia inasema jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita mwezavyo, Lakini pamoja na lile jaribu atafanya mlango wa kutokea ili muweze kustahimili.
Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 13, jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu ambaye hatawaacha mjaribiwe Pamoja na lile jaribu atafanya wa kutokea ili muweze kustahimili.
Mbaya zaidi sasa hivi watu wanapoingia kwenye mateso, wanapoingia kwenye ziki, wanapoingia kwenye njaa, huwa wanajitengenezea milango.
Mbaya zaidi sasa hivi watu wanapoingia kwenye mateso, wanapoingia kwenye wanapoingia kwenye tengenezea milango.
Halo, huwa wanajitengenezea nini?
Halo, wanajitengenezea nini?
Mfano mzuri tunaweza kuona kwenye kitabu cha Mwanzo ile sura ya 16 mstari wa kwanza na kuendelea.
Kwenye kitabu cha sura ya 16 mstari wa kwanza na kuendelea.
Wakati ile familia ya mzee Ibrahimu inapita kwenye kipindi cha kukosa mtoto, nakumbuka wasomi wa Biblia, akasema Sara mwenyewe akasema, Bwana baba, anamwambia mume wake, baba, Mungu amenifunga tumbo.
Wakati ile familia ya mzee Ibrahimu kipindi cha kukosa mtoto, nakumbuka wasomi wa Biblia, Sara mwenyewe akasema, Bwana, anamwambia mume wake, baba, funga tumbo,
Sasa hapa tuna kijakazi anaitwa Hajiri, naomba umuingie, ingia kwake tupate uzao.
tuna kijakazi anaitwa Hajiri, naomba umuingie, ingia kwake tupate uzao.
Lakini wakati huo Ibrahimu kwenye sura ya 15 aliambiwa kabisa, akaahidiwa na Mungu kwamba atapewa mtoto.
Wakati huo sura ya 15 aliambiwa akaahidiwa na Mungu atapewa mtoto.
Si mnaelewa hiyo kitu?
Unaelewa hiyo kitu?
Lakini kwa sababu waliona kile kipindi hakiwezekani, wakijitazama kwa jinsi ya ajabu, kwa jinsi ya kawaida kabisa, wanajiona kwa umri walionao haiwezekani kupata mtoto.
Lakini kwa sababu waliona kile kipindi hakiwezekani, kwa jinsi ya ajabu, kwa jinsi ya kawaida kabisa, wanajiona umri walionao haiwezekani kupata mtoto.
Wakaamua kutengeneza mlango.
Kutengeneza mlango,
Mama akatengeneza mlango wa kutokea, akamwambia ingia kwa huyu binti tupate mtoto.
tengeneza mlango wa kutokea, akamwambia ingia kwa huyu binti tupate mtoto.
Na kweli Ibrahimu akakubali, akaingia kwa yule binti akapata mtoto.
Ibrahimu akaingia kwa yule binti akapata mtoto.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Lakini sio kusudi la Bwana.
Lakini sio kusudi la Bwana.
Kusudi la Bwana lilisema kupitia tumbo la Sara nitakupa Isaka.
Kusudi la Bwana lilisema kupitia tumbo la Sara nitakupa Isaka.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Hatimaye kwa majira ya Bwana Mungu alifanya mlango, Isaka akatokea.
Hatimaye kwa majira ya Bwana Mungu alifanya mlango, Isaka.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Vile vile shetani anaweza akakutengenezea mlango kupitia dhiki, mateso unayoyapitia.
Vile vile shetani anaweza akakutengenezea mlango kupitia dhiki, mateso unayoyapitia.
Tunaona mfano kwa Bwana Yesu katika kitabu cha Mathayo sura ya 4.
Tunaona mfano kwa Bwana Yesu Mathayo sura ya 4.
Yesu amepandishwa nyikani na Roho ili ajaribiwe na shetani.
Yesu amepandishwa nyikani na Roho ili ajaribiwe na shetani.
Sasa shetani akamvizia Yesu akiwa na njaa, anamwambia
Sasa shetani akamvizia akiwa na njaa, anamwambia
wewe si ndio mwana wa Mungu?
wewe si ndio mwana wa Mungu?
Najua una uwezo wa kugeuza hilo jiwe likawe mkate.
Najua una uwezo wa kugeuza hilo jiwe likawe mkate.
Geuza sasa hilo jiwe liwe mkate.
Geuza sasa hilo jiwe liwe mkate.
Biblia inasema Yesu akasema, imeandikwa, mwanadamu hataishi kwa mkate, bali ataishi kwa kila neno linaloendelea kutoka kinywani mwa nani?
Biblia inasema Yesu akasema, imeandikwa, mwanadamu hataishi kwa mkate, bali ataishi kila neno kutoka kinywani Bwana Yesu asifiwe.
Mwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nami Mungu akupe neema sasa.
Akupe neema sasa.
Unapopita kwenye kipindi kigumu, usitarajie shetani akutengeneze mlango, au wewe usipate wazo la kutengeneza wewe mlango.
Unapopita kwenye kipindi kigumu, shetani akutengeneze mlango, tengeneza wewe mlango wa Bwana, endelea kuomba Bwana akutengeneze mlango.
Subiri wakati wa Bwana, endelea kuomba Bwana akutengeneze mlango. Akisha kutengenezea mlango, anakukirimia kitu ambacho wewe ukukitegemea.
Akishakutengenezea mlango, anakukirimia wewe ukitegemea.
Biblia inasema heri astahimilie majaribu, maana atapokea taji ya nini?
Biblia heri astahimilie majaribu, maana atapokea taji ya nini?
Ya uzima.
Ya uzima.
Heri anayestahimili majaribu, maana huyo atapokea kazi iliyo njema.
Heri anayestahimili majaribu, maana huyo atapokea kazi iliyo heri anayestahili majaribu, maana yeye atathibitishwa kuwa mtumishi aliye bora.
Heri yule anayestahili majaribu, maana yeye atathibitishwa kuwa mtumishi aliye bora. Oh, heri anayetimiza na kupita kwenye majaribu, huyo akishakilimiwa anakilimiwa nafasi ambayo hata yeye akijitazama hakustahili kusimama, lakini Mungu amempitisha.
Oh, heri anayetimiza na kupita kwenye majaribu, huyo akikirimiwa nafasi ambayo hata yeye akijitazama hakustahili kusimama, lakini Mungu amempitisha.
Ndio maana Paulo anasema, oh, ninayaweza mambo haya kwa kuwa Bwana ananitia nini?
Paulo anasema, ninayaweza mambo haya kwa Bwana ananitia nini?
Nguvu. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Tunayaweza mambo yote katika yeye anayetutia nini?
Tunaweza mambo yote katika yeye anayetutia nini?
Nguvu. Kwa hiyo unapopita kwenye kipindi cha giza, ni kipindi ambacho Mungu anafanya mlango, anaweza akafanya mlango.
Kwa hiyo unapopita kwenye kipindi cha giza, ni kipindi ambacho Mungu anafanya mlango, anaweza pale unapokubali kutulia kuomba mbele za Bwana
Pale unapokubali kutulia na ukaomba mbele za Bwana, ukamwambia pamoja na hilo jaribu, mwenyewe kabisa amesema pamoja na hilo jaribu atafanya mlango wa kutokea ili uweze kustahimili kupita.
mwenyewe, pamoja na hilo jaribu, atafanya mlango ili uweze kustahimili.
Kustahimili maana yake ni kupewa uwezo, ni kupewa uwezo.
Kustahimili maana yake kupewa uwezo, kupewa uwezo.
Hata kama unapita kwenye majaribu hutalalamika, hutafika mahali ukaanza kunungunika.
Hata kama unapita kwenye utalalamika, utafika mahali ukaanza kunung'unika.
Uwezo wa kustahimili ni ule uwezo ambayo hata kama unapita kwenye jangwa, unapita kwenye jaribu, hautasema chochote ambacho kinakinzana na mazingira ulionayo.
Uwezo wa kustahimili ule uwezo ambao hata kama unapita kwenye jangwa, unapita kwenye jaribu, hautasema chochote ambacho kinakinzana mazingira ulionayo.
Utaendelea kulitukuza jina la Bwana.
Utaendelea kutukuza jina la Bwana.
Unapoendelea kulitukuza jina la Bwana, Biblia inasema heri anayestahimili hayo majaribu atapokea taji ya uzima, atapokea taji ya kuitwa mwema, atapokea taji ya kuitwa mwanafunzi bora, atapokea taji ya kuitwa mfanyabiashara bora, atapokea taji ya kuwa mtumishi mzuri mwema katika jina la Yesu aliye hai.
Jina la Bwana. Heri anayestahimili hayo majaribu atapokea taji ya uzima, atapokea taji ya kuitwa mwema, atapokea taji atapokea taji mfanyabiashara bora, atapokea taji ya kuwa mtumishi mzuri mwema katika jina la Yesu aliye hai.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Vile vile kipindi cha giza
Vile vile kipindi cha giza
ni kipindi ambacho giza linaitangulia furaha ya asubuhi.
kipindi ambacho giza linaitangulia furaha ya asubuhi.
Kipindi cha giza Ni kipindi ambacho giza linaitangulia furaha ya asubuhi.
Kipindi cha giza Kipindi ambacho giza linatangulia furaha ya asubuhi.
Kitabu cha Zaburi ile sura ya 30 ule mstari wa 5.
Kitabu cha Zaburi ile sura ya 30 ule mstari wa 5.
Zaburi sura ya 30 mstari wa 5.
Zaburi sura ya 30 mstari wa 5.
Maandiko anasema, maana ghadhabu zake ni za kitambo kidogo.
Maandiko anasema maana ghadhabu zake ni za kitambo kidogo.
Mwambie tu jirani yako, kumbe kujaribiwa ama kipindi cha giza ni cha kitambo kidogo tu.
Mwambie tu jirani yako, kumbe kujaribiwa ama kipindi cha giza ni cha kitambo kidogo tu.
Anasema maana ghadhabu zake ni za kitambo kidogo, katika lazi yake mna uhai.
Ghadhabu zake ni za kitambo kidogo, katika lazi yake mna uhai.
Huenda kilio huja kukaa usiku, huenda kilio huja kukaa usiku, lakini asubuhi huwa furaha.
Huenda kilio huja kukaa usiku, huenda kilio huja kukaa usiku, lakini asubuhi huwa furaha.
Hebu mpigie Bwana Yesu kwa makofi.
Mpigie Bwana Yesu makofi.
Unapovumilia kwenye kilio, unapovumilia kwenye shida, mbele kuna asubuhi, mbele kuna mafanikio, mbele kuna kukamilishwa, mbele kuna kuthibitishwa, mbele kuna kuitwa heri, mbele kuna kuitwa heri aliyebarikiwa katika jina la Yesu aliye hai.
Unapovumilia kwenye kilio, unapovumilia kwenye shida, mbele kuna asubuhi, mbele kuna mafanikio, mbele kuna kukamilishwa, mbele kuna kuthibitishwa, mbele kuna kuitwa heri, mbele kuna kuitwa heri aliyebarikiwa katika jina la Yesu aliye hai.
Vumilia. Mwambie jirani yako, ni kipindi cha kuvumilia mateso.
Mwambie jirani yako, ni kipindi cha kuvumilia mateso.
Kama Yesu alivyovumilia akawa sababu ya wokovu.
Kama Yesu alivyovumilia akawa sababu ya wokovu.
Yesu alipita kwenye kipindi cha giza, hatimaye akawa sababu ya wokovu.
Yesu alipita kwenye kipindi cha giza, hatimaye akawa sababu.
Na wewe kubali kupita kwenye kilio, kwenye ziki, kwenye mateso, kwenye nini kadhalika wakaza, ili Mungu akutengenezee kesho iliyo njema, asubuhi iliyo njema.
Na wewe kubali kupita kwenye kilio, kwenye dhiki, kwenye mateso, kwenye kadhalika wakaza, ili Mungu akutengenezee kesho iliyo njema, asubuhi iliyo njema.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Vile vile kipindi cha giza maana yake nini?
Vile vile kipindi cha giza maana yake nini?
Ni kipindi cha maandalizi ya moyo
Kipindi cha maandalizi ya moyo
wa utii, na kipindi cha ambacho moyo wako unaandaliwa kuwa una uaminifu ndani yake.
wa utii, kipindi ambacho moyo wako unaandaliwa uaminifu ndani yake.
Kumbe uaminifu na utii ni lazima moyo utengenezwe ili upokee tabia ya utii, ili upokee tabia ya uaminifu na tabia zilizo njema zingine.
Kumbe uaminifu na utii lazima moyo utengenezwe ili upokee tabia ya utii, ili upokee tabia ya uaminifu tabia zilizo njema zingine.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Ni kipindi ambacho unaandaliwa moyo wako uweze kukubali kupokea tabia ya utii, uweze kukubali tabia ya uaminifu, uweze kukubali tabia zingine kadha wa kadha zilizo njema.
Kipindi ambacho unaandaliwa moyo wako uweze kukubali kupokea tabia ya utii, uweze kukubali tabia ya uaminifu, uweze kukubali tabia kadha zilizo njema.
Ni kipindi hicho cha kuandaliwa.
Kipindi hicho cha kuandaliwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 8 mstari wa kwanza hadi wa 3.
Sura ile ya 8 mstari wa kwanza hadi wa 3.
Kitabu cha Kumbukumbu ya Torati sura ile ya 8 mstari wa kwanza hadi wa 3.
Kumbukumbu ya sura ile ya 8 mstari wa kwanza hadi wa 3.
Biblia inasema, amri hii ninayokuamuru leo mtaishika kuitenda, mpate kuishi na kuongezeka na kuingia katika nchi ile ambayo Bwana aliwaapia baba zenu, nanyi mtaimiliki.
Ninayokuamuru leo utaishika kuitenda, mpate kuishi na kuongezeka na kuingia katika nchi ile ambayo Bwana aliwaapia baba zenu, nanyi mtaimiliki.
Nawe utaikumbuka njia ile yote Bwana Mungu wako aliyokuongoza miaka hii 40 katika jangwa, ili akutweze.
Nawe utaikumbuka njia ile yote Bwana Mungu wako aliyokuongoza miaka hii 40 katika jangwa, ili akutweze.
Kutwezwa maana yake anakuacha,
Kutwezwa anakuacha,
yani anakufunua, anaiondoa heshima yako.
yaani anakufunua, anaiondoa heshima yako.
Kipindi cha kutweza ni kipindi ambacho unaondolewa heshima ulio nayo katikati ya jamii inayokuzunguka.
Kipindi cha kutweza ni kipindi ambacho unaondolewa heshima ulio nayo katikati ya jamii inayokuzunguka.
Ni kipindi ambacho baba unaondolewa heshima ya kuitwa baba wa familia.
Kipindi ambacho baba unaondolewa heshima ya kuitwa baba wa familia.
Ni kipindi ambacho mama unaondolewa ile heshima ya kuitwa mama wa familia.
Ambacho mama unaondolewa ile heshima ya kuitwa mama wa familia.
Jamii inayokuzunguka inakuona sio mama wa familia.
Jamii inayokuzunguka sio mama wa familia.
Jamii inayokuzunguka inakuona sio baba wa familia.
Jamii inayokuzunguka sio baba wa familia.
Jamii inayokuzunguka inakuona sio mtumishi wa mwema.
Jamii inayokuzunguka inakuona sio mtumishi wa mwema.
Jamii inayokuzunguka inakuona si mtumishi wa Mungu aliye mwema.
Jamii inayokuzunguka inakuona si mtumishi wa Mungu aliye mwema.
Lakini nataka nikwambie, kwa Mungu anakutazama kukuona kwamba wewe ni kitu cha thamani sana mbele za Mungu, kwa sababu ameruhusu kipindi hiki cha kukutweza ili akujaribu aone ndani yako utakuwa mtii, utakuwa mwaminifu.
Lakini nataka nikwambie, kwa Mungu anakutazama kukuona kwamba wewe ni kitu cha thamani sana mbele za Mungu, kwa sababu ameruhusu kipindi hiki cha kukutweza ili akujaribu aone ndani yako utakuwa mtii, utakuwa mwaminifu.
Ndicho anachokitafuta.
Ndicho anachokitafuta.
Sasa hapa maandiko anasema akakutweza.
Hapa maandiko anasema akakutweza.
Biblia inasema akakutweza, akakuacha uone njaa.
Biblia inasema akakutweza, akakuacha uone njaa, anakutweza akuone watakavyokusema, anakuacha akuone watakavyokudharau, anakuacha akuone watakavyokushusha heshima, anakuacha akuone watakavyokutemea mate, anakuacha aone watakavyokuchapa, anakuacha watakavyokutesa.
Anakutweza akuone watakavyokusema, anakuacha akuone watakavyokudharau, anakuacha anakuona watakavyokushusha heshima, anakuacha akuone watakavyokutemea mate, anakuacha aone watakavyokuchapa, anakuacha aone watakavyokutesa. Lakini ndani ya utii, ndani ya uaminifu, hautamuona huyo mtu anayepita kwenye kipindi hicho akinungunika, akilalamika, akibisha, akirudisha, kwa sababu ndani kuna utii.
Lakini ndani ya utii, ndani ya uaminifu, huyo mtu anayepita kwenye kipindi hicho akinung'unika, akilalamika, akibisha, akirudisha, kwa sababu ndani kuna utii.
Akakuacha uone njaa.
Akakuacha uone aone njaa.
Alimwacha aone njaa wapi? Jangwani, kwenye Mathayo sura ya 4 alivyomuona alikuwa njaa, Biblia inasema hakukubali kuruhusu shetani amtengenezee mlango, kwa sababu ndani yake Yesu kulikuwa na utii na uaminifu mbele za Bwana.
Mathayo sura ya 4 alivyomuona alikuwa njaa, Biblia inasema hakukubali mtengeneze mlango, kwa sababu ndani yake Yesu mbele za Bwana.
Akasema hapana, mimi nina uwezo kweli wa kugeuza mkate kuwa jiwe, lakini sio ajenda iliyonileta duniani kuja kugeuza mkate kuwa jiwe.
Hapana, na uwezo kweli wa mkate kuwa jiwe, lakini sio ajenda iliyonileta duniani kuja kugeuza mkate.
Ajenda iliyonileta duniani mimi ni kukamilishwa, niwe sababu ya wokovu kwa kila atakayeamini kwamba Yesu ni Bwana, mimi nitamuokoa, kwa sababu ndio mission iliyonileta hapa.
Ajenda iliyonileta duniani mimi ni kukamilishwa, niwe sababu ya wokovu kila atakayeamini kwamba Yesu ni Bwana nitamuokoa, kwa sababu ndio mission iliyonileta Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Akasema kwamba akakutweza, akakuacha uone njaa, akakulisha kwa maana usioijua.
Akakuacha kwa maana usiojua.
Nataka nikwambie, unapopita kwenye kipindi cha dhiki, Bwana huwa anawalisha watu wake kwa namna ambavyo huwezi kuvumilia.
Nataka nikwambie, unapopita kwenye kipindi cha dhiki, Bwana huwa anawalisha watu wake kwa namna ambavyo huwezi.
Hata Elisha wakati Elia anapita kwenye kipindi kigumu, Biblia inatuambia alipewa mkate na aliletewa mkate na kunguru, akapewa na maji kwenye kijito kile cha Kerithi.
Hata Elisha Elia anapita kwenye kipindi, Biblia inatuambia alipewa mkate na aliletewa mkate na kunguru, akapewa na maji kwenye kijito kile cha Kerithi.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Lakini kile kijito kilipokauka, akaambiwa sasa nenda Sarepta, huyu mwanamke nimezungumza naye atakulisha.
Lakini kile kilipokauka akaambiwa sasa nenda Sarepta, nimezungumza atakulisha.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Akakutweza, akakuona kujaribu, akakuacha, akakulisha kwa maana usioijua.
Akakutweza, akakuona akakuacha, akakulisha kwa maana usiojua.
Maana usiojua kwamba unaweza ukapata kamuujiza fulani usikokatarajia katikati ya magumu unayoyapitia.
Maana usiojua unaweza ukapata muujiza fulani katikati ya magumu unayopitia.
Tulia kwenye kipindi hicho kigumu, Mungu atafanya njia, kwa sababu ni yeye ameruhusu jambo hili likupate, kwa sababu anataka uone uaminifu, anataka uone utii ndani ya moyo wako, utakubaliana nalo.
Tulia kwenye kipindi hicho, atafanya njia, kwa sababu ni yeye ameruhusu jambo hili kupata, kwa sababu anataka uone uaminifu, anataka uone utii ndani ya moyo wako, kubaliana nalo.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Anasema kwa maana usiyojua wewe wala baba zako hawakujua, apate kukujulisha ya kuwa mwanadamu hawezi kuishi kwa mkate tu, bali huishi kwa kila litokalo katika kinywa cha Bwana.
Anasema kwa wala baba zako hawakujua, kujulisha mwanadamu hawezi kuishi kwa mkate tu, bali huishi kwa kila litokalo kinywa cha Bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndugu zangu, kipindi cha giza ni kipindi ambacho unapaswa kutulia.
Ndugu zangu, kipindi cha giza ni kipindi ambacho unapaswa kutulia.
Wewe ni kusikiliza maelekezo tu kutoka kwa Bwana.
Wewe ni kusikiliza maelekezo kutoka kwa Bwana, maelekezo kutoka kwa Yesu wako.
Ni maelekezo tu kutoka kwa Yesu wako. Unapoyapata yale maelekezo, ndipo chakula chako hicho kinakuja kuisha roho yako, kuisha mwili wako.
Unapoyapata yale maelekezo, ndipo chakula chako hicho kuisha roho yako, unajiona katikati ya bonde la uvuli wa mauti utapita tu, kwa sababu liko gongo na fimbo ya Bwana itaendelea kukufariji.
Unajiona katikati ya bonde la uvuli wa mauti, utapita tu, kwa sababu liko gongo na fimbo ya Bwana itaendelea kukufariji. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Daudi alipokuwa anapita kwenye kile kipindi kigumu, akasema, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa sababu ndani kuna uaminifu na kuna utii.
Daudi alipokuwa anapita kwenye kile kipindi kigumu, akasema, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya, kwa sababu ndani kuna uaminifu na kuna utii.
Akasema, gongo lako na fimbo yako vitaendelea kunifariji.
Gongo lako na fimbo yako itaendelea kunifariji.
Waandaa meza mbele ya watesi wangu na kikombe kimefurika.
Waandaa meza mbele ya watesi na kikombe kimefurika.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo kipindi cha giza ni kipindi ambacho Mungu anakwenda kuvunja kiburi kilichoko ndani ya moyo wako.
Kwa hiyo kipindi cha giza kipindi ambacho anakwenda kuvunja kilichoko ndani ya moyo wako.
Kipindi cha giza ni kipindi ambacho kunajengeka unyenyekevu ndani ya moyo wako.
Kipindi cha giza ni kipindi ambacho kunajengeka unyenyekevu ndani ya moyo wako.
Kwa hiyo kipindi cha giza ni kipindi ambacho moyo wako unaandaliwa kuwa utii na unyenyekevu na uaminifu ndani yake.
Kwa hiyo kipindi cha giza kipindi ambacho moyo wako unaandaliwa kuwa utii na unyenyekevu na uaminifu ndani yake.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Basi tusimame sasa tumshukuru Mungu kwa hiki ambacho amejaribu kutufundisha hapa.
Simame tumshukuru Mungu kwa hiki ambacho fundisha hapa.
Kwa neema yake Mungu aendelee kutusaidia.
Kwa neema yake Mungu aendelee kutusaidia.
Kwa neema yake Mungu atusaidie.
Kwa neema yake Mungu atusaidie.
Yaani kwa kifupi, kipindi cha giza ni halali kabisa katika maisha ya mwanadamu.
Kipindi cha giza ni halali katika maisha ya mwanadamu.
Ni kipindi halali kabisa katika maisha ya mwanadamu.
Kipindi halali katika maisha ya mwanadamu.
Ni kipindi ambacho ni kichungu katika maisha ya mwanadamu.
Kipindi ambacho katika maisha ya mwanadamu.
Lakini nataka nikwambie, kipindi cha giza ni kipindi cha neema kwako.
Lakini nataka nikwambie, kipindi cha giza kipindi cha neema kwako.
Kinakuandalia neema iliyoko mbele yako.
Kinakuandalia neema iliyoko mbele yako.
Kinakuandalia uaminifu mbele yako.
Kinakuandalia uaminifu mbele yako.
Kinakuandalia uweza ndani yako wa kuweza kufanya jambo ambalo kwa Mungu lilikuwa linaonekana gumu, lakini lazima akupitishe shule, lazima akuandae, lazima akutengeneze, ili ukishatengenezwa akakuthibitisha, anakukamilisha, unakuwa sababu ya kile ambacho Mungu amekukusudia.
Kinakuandalia uweza ndani yako wa kuweza kufanya jambo ambalo kwa Mungu lilikuwa linaonekana, lakini lazima akupitishe shule, lazima akuandae, lazima akutengeneze, ili ukishatengenezwa akakuthibitisha, anakukamilisha, unakuwa sababu ya kile ambacho Mungu amekusudia.
Kama ambavyo Mungu alimfanya Yesu akamkamilisha, akawa sababu ya wokovu.
Kama ambavyo Mungu alimfanya Yesu akamkamilisha akawa sababu ya wokovu.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana apewe sifa.
Bwana apewe sifa.
Basi unaweza ukasema maneno haya na kuongoza maneno hayo ukasema, sema Bwana Yesu.
Basi unaweza maneno haya kuongoza maneno hayo, sema Bwana Yesu.
Hata unanifuatilia sasa.
Hata unanifuatilia sema Bwana Yesu, kipindi changu hiki cha giza ama kipindi nitakachoingia cha giza baadaye, Baba, nifundishe utii, nifundishe usalama, nifundishe uaminifu, nifundishe kunyenyekea, nivushe salama, nipe macho ya kuona mlango wa neema, nipe macho ya kuona mlango wa kuthibitishwa, nipe macho ya kuona kilichoko mbele yangu, nipe mlango wa kuona mradi ulioko mbele yangu, nipe mlango wa kujiona mimi ni wa mtu mbele, nipe mlango wa kuona mimi ni wa mtu mbele, nipe mlango wa kuona neema iliyowekwa mbele yangu kwamba nitakuwa mfanyabiashara bora.
Sema Bwana Yesu, katika kipindi changu hiki cha giza ama kipindi nitakachoingia cha giza baadaye, Baba, nifundishe utii, nifundishe usalama, nifundishe uaminifu, nifundishe kunyenyekea, nivushe salama, nipe macho ya kuona mlango wa neema, nipe macho ya kuona mlango wa kuthibitishwa, nipe macho ya kuona kilichoko mbele yangu, nipe mlango wa kuona mradi ulioko mbele yangu, nipe mlango wa kujiona mimi ni mme wa mtu mbele, nipe mlango wa kuona mimi ni mke wa mtu mbele, nipe mlango wa kuona neema iliyowekwa mbele yangu kwamba nitakuwa mfanyabiashara bora. Yesu nisaidie kuweza kuona neema iliyoko mbele yangu, neema itakayonifundisha kukataa ubaya wa kila aina.
Yesu nisaidie kuweza kuona neema iliyoko mbele yangu, neema itakayonifundisha kukataa ubaya wa kila aina.
Nami Yesu niongoze hadi asubuhi ya furaha.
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 Oh, sitakata tamaa kwa kuwa wewe Bwana upo pamoja nami.
Oh, sitakata tamaa kwa kuwa wewe Bwana upo pamoja nami.
Baba unisaidie Na unisaidie katika kipindi hiki, na vile vile unisaidie katika kipindi kijacho cha giza, ili nitakapopita, e Bwana, niwe na utii, niwe na unyenyekevu, niwe na uaminifu ndani yake, ili utakaponikamilisha niwe sababu katika jamii inayonizunguka, niwe sababu ya kuitwa mtumishi katika jamii inayonizunguka, niwe sababu ya kuitwa heri katika jamii inayonizunguka, niwe sababu ya kuitwa cheo chochote kile katika jamii inayonizunguka, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Baba Katika kipindi hiki na vile vile unisaidie katika kipindi kijacho cha giza, nitakapopita, e Bwana, niwe na niwe na unyenyekevu, niwe na uaminifu ndani yako, ili utakaponikamilisha niwe sababu katika jamii inayonizunguka, niwe sababu ya kuitwa mtumishi katika jamii inayonizunguka, niwe sababu ya kuitwa heri katika jamii inayonizunguka, niwe sababu ya kuitwa cheo chochote kile katika jamii inayonizunguka, katika jina la Yesu Kristo Mwana wa Mungu aliye hai.
Unaweza ukampigia Bwana Yesu makofi.
Mpigie Bwana Yesu makofi.
Amen, amen.
Amen.
Na sasa ni kipindi cha kumtolea Bwana matoleo.
Amen. Na sasa Bwana matoleo.
Hata wewe unayenifuatilia, kuna namba zetu utaziona hapo mbele ya skrini yako, na Mungu atakubariki kupitia sadaka hiyo unayomtolea Mungu.
Hata wewe unanifuatilia, na namba zetu utaziona hapo mbele ya skrini yako, na Mungu sadaka hiyo unayomtolea.
Nataka nikwambie sadaka yako sio bure mbele za Bwana, na sadaka yako itafanyika ukumbusho kupitia maombi haya utakwenda kuyaomba.
Sadaka yako sio bure mbele za Bwana, na sadaka yako itafanyika ukumbusho kupitia maombi haya utakwenda kuyaomba.
Baba wa mbinguni, uhimidiwe, utukuzwe kwa sababu ya uaminifu wako mkuu.
Baba wa mbinguni, kwa sababu ya uaminifu wako.
Asante kwa neno hili lililokuja kwa wakati ambapo tunakumbuka kabisa kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo.
Asante kwa neno hili lililokuja kwa wakati kumbuka kabisa kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo.
Na kabla Bwana Yesu Kristo hajaenda msalabani, Baba uliruhusu kipindi cha mateso, uliruhusu roho yake ihuzunike, uliruhusu roho yake ihuzunike kiasi cha kufa.
Na kabla Bwana Yesu hajaenda msalabani, Baba uliruhusu kipindi cha mateso, uliruhusu roho yake ihuzunike, uliruhusu roho yake ihuzunike kiasi cha kufa.
Lakini Bwana alipoendelea kuomba, ile nguvu ya upinzani iliyokuwa ndani yake ikisema, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke.
Bwana alipoendelea kuomba, ile nguvu ya upinzani iliyokuwa ndani yake ikisema, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, lakini alipoendelea kuomba, ile nguvu ya upinzani iliondoka.
Lakini alipoendelea kuomba, ile nguvu ya upinzani iliondoka. Baba, kwa neema yako tunaomba kupitia maombi haya na sadaka hii, Baba, uweke neema na uachilie nguvu kupitia malaika wako.
Baba, kwa neema yako tunaomba kupitia maombi haya na sadaka hii, Baba, uweke neema na uachilie nguvu kupitia malaika wako, amtie baba huyu na mama huyu ananisikiliza sasa, anayepita kwenye wakati wa kukataliwa, anayepita kwenye wakati wa kudharauliwa, anayepita kwenye wakati wa hafai katika jamii, anaonekana ni wa thamani kwa sababu
Amtie nguvu baba huyu na mama huyu anayenisikiliza sasa, anayepita kwenye wakati mgumu wa kukataliwa, anayepita kwenye wakati mgumu wa kudharauliwa, anayepita kwenye wakati mgumu wa kuona kwamba hafai katika jamii, lakini kwako anaonekana ni wa thamani kubwa, kwa sababu umempitisha katika shule ya uaminifu na utii, ili utakapomkamilisha jamii inayomzunguka itamshangaa.
ya uaminifu na utii, ili utakapomkamilisha jamii inayomzunguka itamshangaa.
Baba, kwa neema yako naomba ukaibariki sadaka hii ikapate kibali machoni pako.
Baba, kwa neema yako ibariki sadaka hii, ikapate kibali machoni pako.
Kupitia sadaka hii, e Bwana, ukafungue mlango wa neema katikati ya watu wako.
E Bwana, mlango wa neema katikati ya watu wako.
Kupitia sadaka hii Baba, ukafanye mlango wa watoto wako waweze kupita na kutoka, ili waweze kustahimili, wakaitwe heri, neno lako likatimie.
Sadaka hii Baba, ufanye watoto wako waweze kupita na kutoka, ili waweze kustahimili, wakaitwe heri, neno lako likatimie.
Heri anayestahimili majaribu, akiisha kukubaliwa ataipokea taji ya uzima.
Heri anayestahimili majaribu, kukubaliwa ataipokea taji ya uzima, kukubaliwa ataitwa heri, kukubaliwa ataonekana
Akiisha kukubaliwa ataitwa heri. Akiisha kukubaliwa ataonekana bora katika jamii. Akiisha kukubaliwa ataonekana nafaa katika jamii.
kukubaliwa katika jamii, kukubaliwa atapata kibali kwa wakuu, kukubaliwa
Akiisha kukubaliwa atapata kibali kwa wakuu. Akiisha kukubaliwa ataonekana nafaa katikati ya watu ambao walikuwa wamemdharau.
watu ambao walikuwa wamemdharau.
Baba, pokea sadaka hii ikawa ukumbusho.
Baba, pokea sadaka
Ni katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Amen.
Yote namtolea Yesu na moyo, yote kwa Yesu, yote kwa Yesu, yote kwa Yesu, yote kwako e Mwokozi natoa sasa. Bwana Yesu, tunakushukuru. Sante kwa ajili ya matoleo haya ambayo watoto wako tumekutolea kwa mioyo yetu ya kupenda. Naomba ukaikubali sadaka hii ikapate kibali machoni pako. Naomba uikubali sadaka hii ikapate neema ya kufungua mlango kwa watoto wako akaweze kutoka, kama ambavyo neema yako iliyemfanya Yesu akawa sadaka kwa ajili ya ulimwengu huu, itufanya sisi tuone wokovu katikati ya wanadamu ambao walikuwa wamehesabiwa na kuhukumiwa kwenda jehanamu kwa sababu ya dhambi ya mtu mmoja. Baba, tunakushukuru mno kwa neema hiyo ya sadaka iliyo bora kuliko sadaka zote. Nasi Bwana tunakushukuru kwa ajili ya matoleo haya ambao kwa mioyo yetu tumependa kukutolea, ishara ya kuona kwamba tunashukuru kwa neno hili ambalo Bwana limekuja katikati yetu. Endelea kumbariki mama huyu na baba huyu, hata yule anayetufuatilia kwenye mitandao ya kijamii sasa. Bariki sadaka yake, bariki matoleo yake.
Bariki dhabihu yake, bariki sadaka ya fungu la 10 lake Bwana, ambao anaendelea kukutolea sasa kwa ajili ya utukufu wako.
Bariki dhabihu fungu la 10 lako tolea sasa kwa ajili ya utukufu wako.
Ubarikiwe, uinuliwe mfalme wa amani, kwa sababu unaweza kutenda mambo makubwa na ya ajabu, hata yale ambayo hatukuyafikiria kwa jinsi ya kibinadamu.
Unaweza kutenda mambo kwa jinsi ya kibinadamu, kwa neema yako
Lakini kwa neema yako Mungu unamkirimia kila mmoja mmoja kwa kadiri ya nguvu itendayo ndani yake.
mmoja kwa kadiri ya itendayo ndani.
Baba, tunakushukuru.
Baba, tunakushukuru
Pokea sifa na utukufu, kwa maana Bwana umetenda.
maana Bwana umetenda.
Na sasa kanisa, pokeeni baraka za Bwana.
Baraka za Bwana.
Bwana akubarikie na kukulinda, akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili, akuinulie uso wake na kukupa amani.
Bwana akubariki na kukulinda, za uso wake na kukufadhili, uso wake na kukupa amani.
Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Amen.
Tuenende na amani ya Bwana, na Mungu akubariki sana.